Moja kati ya mashabiki maarufu kwa hivi sasa wa Simba. Bwana, kwanza kabla ya yote, ulikiona kipande chako kwa Manara?
Manara kile kipande kakikata, lakini ile yani kataka kunichafua kwa wanasimba wenzangu, lakini sijamaanisha vile. Nilichomaanisha kwamba watu waache kuingiza siasa kwenye mpira. Kama unataka ufanye fitina, tumia fitina ya kimpira. Usilete siasa, usitumie sijui vyombo vya serikali kuleta kwenye mpira. Ndio maana yangu kubwa. Kama unataka ufanye fitina, tumia fitina za kimpira. Kwani mpira fitina si zinawezekana? Kwa sababu tunaona ndugu zetu wanachukua ubingwa kila siku kupitia fitina. Ndugu zetu hao waoni, ndugu zetu wanatia hela kila siku fitina, wanapata matokeo. Kama unataka fitina, tia fitina za kimpira. Sikiliza, narudia tena, nisikilize kwa makini. Huu msimu msimu wetu sisi. Huu msimu msimu wetu vipi? Kivyo vyote ubingwa sisi tunachukua. Kivyo vyote. Watake tunachukua, wasitake tunachukua. Wakiroga tunawachai zaidi ya wao. Mpira hawatuwezi, wakinunua tunaela zaidi ya wao. Yaani lazima msimu tuchukue ubingwa, tumeamua. Simba kitaka ubingwa, hakuna timu yote inaweza ikazoea Simba isichukue ubingwa katika nchi ya Tanzania. Simba ikitaka ubingwa, hakuna timu inaweza ikazuia Simba isichukue ubingwa.
Kwani msimu uliopita mkutaka?
Msimu uliopita ukiangalia timu ilikosa hamasa, hata tajiri mwenyewe alijiweka pembeni, na ndio maana akatuomba msamaha mashabiki, wana Simba nisameheni, timu nimeiweka pembeni, sasa hivi nimerudi. Na ndio maana sasa hivi unaona Simba, yani msimu huu tumeamua kuanzia sisi mashabiki. Mimi nimetoka wapi? Si Makumbusho. Hapa wapi? Sio bomba mbili. Ndio ujue msimu sisi tumeamua. Nimetoka Makumbusho hapa ni papa bomba mbili. Huu msimu mimi nimeamua. Nataka ubingwa, nataka kombe la shirikisho. Ahmed Ally anasema huu msimu anaiona timu ikicheza nusu fainali. Ahmed Ally jicho lake la pili. Sisi mashabiki tunaiona timu hii ndio timu tutachukua ubingwa au hapa wa shirikisho.
Mpaka mvuke makundi.
Huu kundi Simba ndio timu kubwa, yani ndio timu legend, yani ndio timu kubwa. Timu top katika kundi zima. Simba ndio timu yenye CV kubwa.
Na Waarabu wawili pale.
Mwarabu nani? Mwarabu ana CV kumpita Simba.
Kuna bingwa yule Tunisia aliwahi kubeba timu.
Bingwa Tunisia sisi hatusumbui msimu, sisi tunachukua ubingwa wa Afrika, tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Hizi salamu tunazipeleka. Hakuna timu inaweza kumzuia Simba asichukue ubingwa katika ardhi ya Tanzania. Tumeamua kwa uchawi, kwa mpira uwanjani hatuwezi, kwa sababu tuna kikosi kipana. Wakinunua mechi hatuwezi, si kwa pesa, kivyo vyote.
Bwana, umeona kocha mpya wa mtani jana?
Mkocha hamna kocha bwana, kuna kocha mle? Kocha kacheza mechi ngapi? Kocha ni kacheza michezo 6, kasare michezo 2, kafungwa michezo 4. Huyo kocha mpya sio shida.
Timu ilikuwa mpya ile, wachezaji walikuwa
Wewe unamjua kocha vizuri hivi? Unamjua kocha? Umemwona mtaalamu yule mzee Masuti? Unamjua Masuti? Fadlu Masuti, ushakumwona bashati la 200 yule? Yule kocha baba. Kocha ana CV, ana diploma, anajua badilisha vipi mchezo. Mechi ya Pamba si uliona alichokifanya, umekiona? Kapumzisha tu watoto wote. Wewe ile Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala benchi. Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala kwenye ubao. Lakini Simba hii Shabalala kwenye ubao, Kapombe anataka kwenye ubao, kila mtu anataka kwenye ubao na fresh. Ndio maana timu kikosi kipana. Simba na kikosi kipana. Ukiona timu inacheza, yaani ukiona timu inacheza wachezaji ndani na wa nje tofauti, hiyo sio timu kubwa. Hiyo sio timu kubwa. Yanga wamepoteza mechi, wanakwambia kwa sababu kuna wachezaji wanne hawapo. Wamepoteza CV ya timu kubwa. Timu kubwa yote ilipo, wowote anaoanza na performance ni ile ile. Ndio maana iko kipana, ndio Simba. Simba sasa hivi timu inapiga mpira mkubwa, mechi ngumu na Pamba, lakini Shabalala yuko benchi. Haujamuona Shabalala yuko benchi? Haujamuona kaka benchi? Kashika tu kichwa hivi Shabalala. Ndio maana iko kipana. Mimi napotaka matokeo, hata kicheza Omari Omari napata matokeo. Omari Omari kaingia juzi, matokeo nimepata. Wewe unatumia nguvu zako hizo. Wewe una nguvu unatumia. Sisi mpira babu, mpira fitina. Sisi msimu tumeamua, ndio maana ubaya ubwela. Ukileta fitina sisi tuna fitina kuliko wewe. Wewe una fitina kutushinda sisi. Sisi tuna waganga mpaka Kigoma. Tuna mganga na nikanguo hivi juu hamna kamba. Sisi tunaye. Wewe unaye mganga huyo. Huu msimu kazi wa nani msimu huu? Kazi na hii inatoa onyo kwa Yanga. Furaha yenu ya mwisho kushangilia jezi.
Kwa maana yake mnawapumulia.
Yaani furaha ya mwisho Yanga kushangilia jezi.
Hawana furaha nyingine yoyote. Waendelee na sikukuu yao, sana wanatembeza vijora. Maana Yanga sasa wamekuwa dhalamu, wanatembeza vijora kila sehemu. Vijora tu wanagawa vijora ndo kazi yao. Wewe ukiona timu imefikia hatua anashangilia jezi, mpira umeisha. Sisi hatushangilii jezi.
Kwa maana yake furaha yao mwisho ni jezi pekee.
Jezi, Hamna Yanga, narudia kwenye kundi.
Wao dhidi ya Al Hilal ni vipi?
Yanga ikipata pointi 3 ili kundi na acha kushangilia mpira.
She.
Hili kundi la Yanga ikipata pointi 3 na acha kushangilia mpira. Narudia kila siku.
Ashindwe kupata ushindi Jumanne.
Nisikilize. Sisi wataalamu wa mipira, mimi ni kocha, nina leseni kubwa ya CAF Pro, kwa hiyo mpira naujua. Yanga decline of performance. Kiwango kimeshuka kitaalamu sisi hapa. Yaani kitaalamu, kama sio kocha hawezi kuelewa. Yanga na decline of performance. Unaelewa vizuri? Kikosi ni kile kile. Angalia matokeo ya msimu ulioisha na msimu huu yanafanana.
Kuja mtaalamu mpya sasa.
Mtaalamu nani kocha anacheza? Nisikilize. Mimi kocha. Sisi makocha hatumfundishi mchezaji kucheza mpira. Sisi makocha tunaleta mbinu kwenye kikosi. Unanielewa vizuri? Kazi ya kocha huwezi kumfundisha Chama mpira. Chama unaweza kumfundisha mpira? Aziz Ki utamfundisha mpira? Kocha unaleta mifumo. Kwa hiyo kama unakuja na mifumo, wacheza mchezaji mlevi, mchezaji mlevi.
Kwa mifumo ndio hii ya Ujerumani
Leo Jumaa ngapi? Si Jumapili. Leo si Jumapili. Tembea baa za mjini 4. Ukimkosa mchezaji wa Yanga anakupa hela. Baa 4 za mjini ukimkosa walevi.
Wana mechi Jumanne bwana.
Walevi wale sio walevi. Mechi hiyo Jumanne wale walevi wale. Kocha alivyokuja tu mara ya kwanza risala yake hataki mlevi. Ndio kutaka kujua wale walevi. Simba msimu tulichokifanya sisi kabla kukusajili hataki mlevi.
Risala yake ya kwanza.
Kocha mpya alivyokuja tu hataki mlevi.
Cheza nani pale sasa?
Nani? Ndio kaambia mimi sitaki mlevi, kama wewe mlevi tafuta timu. Kwa hiyo Chama sasa hivi ana kazi. Chama bila pombe haendi uwanjani. Chama bila pombe uwanjani hachezi mpira.
Nani mwingine?
Aziz Ki umeona mzee wa shisha. Mzee wa shisha, Msonda, Zambia ile. Zambia yote pombe. Kuna mtu anaweza bashughuli. Simba maustazi wote. Simba mkuti mchezaji analewa. Kwanza principles za Simba za msimu tulioweka, mpango mkakati. Tajiri kawaita wachezaji wote. Masaa 18 wamekaa chumbani wanakaa na discuss. Timu yangu sitaki mlevi, sitaki starehe, na kila mchezaji wa Simba kawekewa kifaa popote anapoenda anaonekana yuko wapi. Marufuku, tunataka ubingwa wa Afrika, tunataka ubingwa wa ligi kuu na hamna mtu kutuzuia sisi. Kivyovyote ubingwa sisi tunachukua. Do or die. This is Simba Sports, the champion. Na wanaosema tumekosea logo kuweka hapa, waende shule wakasome. Wanainadi jezi yetu tumekosea logo kuweka klabu bingwa hapa. Waende shule wakasome. Ile logo ni ya CAF. CAF kuna mashindano mawili. Wao logo yao ina klabu bingwa, sisi na shirikisho. Waende shule wakasoma, siropoe kwenye vyombo vya habari. Msiongelee Simba vibaya. Simba ina historia kubwa kwenye nchi. Simba tuna historia kubwa kwenye hii nchi sisi hapa. Historia kubwa ya Simba sisi tulioileta ambayo hata Ahly hana. Sisi hapa ndo tumemleta rais wa mpira duniani hapo kwa Mkapa. Kamera zote za dunia CNN, WW, wote zilikuja kwa Mkapa. Wanamwangalia yule basi Simba. Wewe unasemaje? Injinia mwenyewe alikuja pale anamwangalia Mkapa. Wewe unasemaje? Wewe unajua Simba vizuri. Injinia angemuona rais wa mpira bila Simba? Angemuona injinia? Injinia angemuona Arsene Wenger bila rais ya Simba? Alikiba msanii mkubwa kwa dakika 2 tu za kuimba. Dakika hizo mbili dunia yote inaangalia. Wote wameacha kufanya kazi Ulaya, Uingereza, wanaangalia Simba. Wewe ubishe nani? Simba timu kubwa.
Naongea Kiingereza.
Eh? Wote kwanza kanikumbushe Saadele rafiki yangu. Nakupa homework leo. Mfanye hii simenda kwenye kambi kambi za wachezaji. Mfanye leo review. Nenda kule Simba. Kwanza ukiingia pale Bunju, speaking English only. Don't mix another language. Hamna kuongea Kiswahili pale Simba ukienda. Utasikia move move cha, hey, come come come. Hey, move pale Simba. Kwa ndugu zetu. Kwa ndugu zetu. Kwa ndugu zetu. Mkude rusha hiyo. Rusha.